Oh, la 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 la. Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Nini sasa mdogo?
Nimekwambia tulia kwanza. Hivi nimekuvuta kule usiingie kule nyumbani kwangu kwa sababu nimeona safari ya kwa shehe tuiahirishe. Kwa sababu kuna mambo yameingiliana kidogo. Tufanye subira kidogo. Maana nilikuwa nakupigia simu tangia asubuhi mimi nakupigia simu ukawa hupatikani. Na ningekueleza kila kitu. Sasa kwa sababu umekuja mwenyewe, nimekuona nikutoe huku ili nikwambie kwamba safari ya kwa shehe tusifanye, tuiahirishe.
Kivipi mama mdogo labda? Yaani umeahirisha kwa sababu gani? Wakati tumepanga toka jana. Nimetoka nyumbani kwangu nimekuja mpaka nikijua kabisa safari ipo. Lakini nashangaa nakaribia nyumbani kwako unanishika mkono unanivuta vuta unanileta huku. Unaniambia si subiri subiri. Nasubiri nini sasa mama? Kuna shida gani labda yani?
Kwani Kiswahili kimekuwa kigumu sana? Nini ambacho uelewi tofauti na hiki ninachoongea? Tulia kwanza, mimi nitakwambia, lakini safari hii tusiende, tuiahirishe. Kuna nini kingine tena hapo ambacho uelewi? Yaani kuna vijimambo vimeingiliana kidogo kidogo hapa, ndio maana nakwambia hivi tuiahirishe, tufanye siku nyingine. Hasa hapo kuna ugumu gani ambao huelewi? Au unataka mpaka nikuandikie barua?
Asante dada yangu kwa kuniletea kunguru wangu, nilikuwa nimemisi sana.
Kasongo mdogo wangu, hata huyo kunguru alikuwa amekumisi sana, maana alikuwa analia sana usiku. Nikaamua nipange safari nikuletee huyo kunguru pamoja na mtandio wako. Nadhani utakuwa umefurahi sana mdogo wangu.
Wow, asante dada yangu kwa kuniletea mtandio. Lakini kuna mpuuzi mmoja alikuwa anacheka masikio yangu marefu. Angalau sasa hivi nimeshayafunika masikio yangu, hatayaona tena.
Usijali mdogo wangu, ndio maana nikakuletea mtandio wako.
Vipi kuhusu msiba? Upo au haupo?
Mdogo wangu, nisikufiche, maana hapo unaponiona nimepaa juu angani, juu zaidi, nimeangaza na kuangaza. Sijaona dalili zozote za msiba. Yaani kiufupi nimeshindwa kuona kabisa wakati ujao. Au unaonaje mdogo wangu, tumwagize huyu kunguru wako, maana kunguru wako anapaa zaidi kuliko sisi. Anaweza akatuletea majibu mazuri.
Alafu kweli
Mama mdogo, unaniona mimi sina akili? Unaniona mimi mpumbavu mtoto mdogo? Mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu mama mdogo. Tumepanga vizuri tu kesho tuende kwa shehe. Sasa hivi unaniambia kuna vimambo. Kitu gani kinaweza kuzuia kitu cha Mwenyezi Mungu kisifanye kazi? Ni kitu gani ambacho unakizuia unachotaka kusema mama mdogo? Unataka kuniambia kitu gani ambacho mpaka nikuelewe? Au wewe na hao wachawi wenzako umepanga kwamba tusiende?
We, mimi ni mama yako. Ninachokwambia namaanisha. Kama nimekuambia safari tumeahirisha, kigumu kipi hapa? Eh? Kwa nini unakuwa unanipandishia sauti, unaleta ukali mbele yangu? Mimi sio mama yako. Kwa nini unataka kunigeuzia kitu ambacho nimesema hakuna na wewe unataka kiwe? Kwa nini? Mimi ni sawa na mama yako. Napoongea nimemaanisha. Nikisema basi ni basi. Nikisema siku nyingine ni siku nyingine. Hapa ambacho wewe ni nini? Au unataka nikuvulie nguo? He, jamani. Hasa mbona unaondoka bila kuaga tena? Yaani jamani, watu wengine. Hasa mimi namuokoa yeye, afu yeye hataki kuelewa. Yeye hajui kwamba kuna sababu gani iliyosababisha mimi nisina nini. Yaani hawa wachawi wananitesa mimi. Sijui hata ni kitu gani kinirubuni nikaingia kwenye hii kazi. Jamani, sina raha, sielewi, naishi kiogaoga, naishi sili chakula. Haya matatizo yatakuja kuisha lini? Ee Mungu nisaidie.
huyo akirudi atatugea majibu mazuri. Baba mzima.
Baba mzima mdogo wangu, Na anakusalimia sana na amekumisi pia, ila ameniagiza kwamba nije kukuuliza kama kazi imekushinda bora utoe taarifa mapema uongezewe nguvu.
Dada, mwambie baba sana wasiwasi. Hii kazi mbona naiweza? Na hapa tunapoongea nipo kwenye dakika za lala salama. Kwa kifupi, ushindi nauona mezani. Tena sio ushindi wa kawaida, ni ushindi wa pointi 3 na magoli mengi.
Mchawi Cheupe,
Usinichanganyie mafaili. Huko nilikotoka nimevurugwa. Na wewe tena unataka kunivuruga. Hebu pisha mimi nipite.
usinifokee, tumefiwa.
Mmefiwa na nani?
Si yule kijana wetu yule mwembamba mrefu mweusi kama lami, Anko Maiti ametutoka.
Ah, maskini wa Mungu. Imekuwaje kwaje mpaka akafa? Si alikuwa mzima kabisa yule, nimetoka naye hadi kwenye kikao. Alikuwa mzima wa afya njema. Ni nini kilichomkuta?
Ndio hivyo mchawi Cheupe, yaani watu wanakufa sana sasa hivi, watu wanakufa. Acha tu.
Maskini wa Mungu kijana wangu. Lakini wewe, ila mimi sikuamini wewe. Yaani moja inaingia moja inatoka. Siwezi kukuamini. Haiwezekani mtu sasa hivi nilikuwa naye hata dakika ngapi hazijapita uniambie kafa.
Sasa unabisha wewe ulikuwepo? Unanibishia ulikuwepo?
Hebu twende unipeleke. Twende unipeleke nakwambia. Wewe si umekufa?
Mimi?
Wewe ndio. Dori. Si umesema amekufa?
Ndio, amekufa.
Kivipi sasa?
Mchawi Cheupe, mimi nilikuwa napiga naye stori, ghafla nikamwona amelala, nikajua amekufa.
KIPESILE oh, KIPESILE wewe, naleta mabala.
Mambo vipi? Naitwa Princess Zey. Je, unamtafuta mwalimu mzuri wa kufundisha kusuka, kufanya makeup na kubana nywele mitindo yote? Tembelea YouTube channel yetu ya Urembo na Princess Zey. Usubscribe kwa kupata mawasiliano yetu ili tukufundishe bure kabisa na wewe uweze kujipatia kipato pia kujipendezesha.
Wewe siku nyingine usije ukajaribu kumpiga mtu kofi la namna hii. Unaweza ukamharibu ngome za sikio. He. Angalia anavyoenda sasa kwa kutapatapa. Inaonekana kapoteza hata network. Haoni yule.
Mama Jabiri, huyu ndo kinachomstahili. Dori ni mjinga sana. Anawezaje kunizushia mimi nimekufa ili hali kaniacha pale tu nimelala?
Sio hivyo, kwani wewe umjui yule?
Huyu Dori wewe umjui? Nilijua wewe kwa sababu umeishi naye siku nyingi unamjua vizuri. Mbona mimi nimeweza kumgundua kwa muda mchache sana? Mimi mwenyewe si unajua anavyoniita. Mara mcheu cheupe, mara sijui nini. Lakini namvumilia na haya majina kwa sababu najua ndivyo alivyo. Kwa mfano mimi ningeamua kumpiga Dori, ningemuua. Kumbuka mauzi anayonifanyia ni mengi sana tena makubwa. Mara ananiita mchawi cheupe, mara sijui mchawi nini. Haya yote ni maneno ya kero kwangu. Lakini nikaona hapana, huyu sio yeye. Kuna kitu kapandikiziwa kichwani. Wewe umeishi naye siku nyingi sana. Nilijua labda unaweza kuwa unamjua fika kuliko mimi. Mimi ni mgeni tu, lakini tayari nishamgundua Dori alivyo. Kwani unakuwa hivyo lakini? Muone huruma angalau kidogo. Kwani unajua hawa watu wenu wamemroga vibaya sana huyu Dori. Sijui ni kitu gani walichomwekea. Hivi haiwezekani akapata mtu wa kumtibia kweli?
Yupo mbona? Na nilimsikia yule mtoto akisema kwamba uwezekano wa kupona haupo, ila akili yake imefikiwa kwenye kaburi la bibi yake, na ile maiti kadri inavyozidi kuoza ndo akili yake inazidi kuvurugwa zaidi, na kunakoelekea kama hatotibiwa mapema anaweza kuwa kichaa kabisa. Kwa hiyo kwa ufupi, mtu ambaye anaweza kumsaidia yule akarudi kwenye hali yake ni mama mkuu Kipesile au huyu mchawi mtoto alokuja.
Ah, jamani, wachawi wabaya. Unajua yule ni binti mzuri kabisa anaonekana, tena bado mdogo. Yaani kama sio vipi angekuwa yuko nyumbani kwake na watoto wake na mme wake akifurahikia maisha. Lakini kwa sababu ya hawa wajinga wajinga wachawi hao ndio wanamfanya mambo mabaya kama yale. Hawana hata huruma na mtu jamani. Yaani ameishia kutangatanga kama hivi unavyomuona. Huyu alichobakisha sasa hivi ni kula kinyesi chake tu ndo ambacho sijaona kufanya hivyo. Lakini baada ya hapo najua anakoelekea ni hivyo. Na wale wale wakuu wenu mnaosema wale watakaporudi haki mnavyoona, yani watamfanya awe chizi zaidi, kwa sababu wale wanaangalia manufaa yao tu, hawaangalii kuzurika kwa huyu binti. Wanataka kumfanya chizi kabisa moja kwa moja ili wao wanufaike. Hivi kweli mwanangu hawezi akapatikana mtu mwingine wa kumsaidia yule binti tofauti na hawa wapuuzi wenu hao?
Yupo mzee mmoja ambaye kwa sasa na mimi ndo tumaini langu. Huyo ndo nahisi anaweza kumsaidia Dori akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Ila nina wasiwasi mpaka muda huu tunaozungumza, sidhani kama yupo hai. Nahisi wameshamuua.
Baba, kwani lakini umefanya hivi? Unajua umenishtua sana. Yaani zile kelele ulizopiga nilijua labda umechoma kisu cha shingo. Baba, kwa nini? Na ndoto gani hizi za mchana mchana lakini?
Mimi sijaota, nimeonyeshwa, na hili ni tukio la kweli ambalo hakika litakuja kutokea.
Wewe vipi?
Vipi kivipi?
Umetumwa?
Kwa unajifanya unijui, si ndio? Nakuuliza wewe mzee, unajifanya sura huijui? Sasa nisikize kwa makini. Hii dunia sio kubembelezana, sio kupigiana magoti. Nilikuja nikakwambia kwamba nahitaji ile nguo ambayo alikuwa ameivaa mwanangu kwa mara ya mwisho, na nikawa mwazi kwako kwamba nataka niwarudishe tena duniani ndugu zangu. Wewe ukang'ang'ania. Ukang'ang'ania kana kwamba wewe una undugu wote katika familia yetu. Ukang'ang'ania kama vile unatufahamu. Hivyo basi, mimi siwezi kukubali ndugu zangu wapotee. Tafuta hiyo nguo na unipatie. Tofauti na hapo, nitakuua.
Kwani wewe nilipokuambia mara mwisho hukunielewa? Nilikwambia hiyo nguo sikupi. Sikupi. Na isitoshe Nilishafunga mjadala mimi na wewe. Sina maongezi ya kitu kama hicho tena. Nilishakifunga. Sahau kuhusu hiyo kitu.
Unasemaje?
Umenielewa?
Nakuuliza mzee, unasemaje?
Umenielewa? Ina maana uko serious kiasi hicho? Nguo unayotafuta au unayoulizia hiyo nyuma yako hapo.
Iko wapi?
Geuka nyuma hapo utaiona.
Na hawa watu wamekuwa wakinitafuta muda mrefu sana. Alafu kwa bahati mbaya hawa adui wanakuwa wanaongezeka siku hadi siku. Nimepambana nao kwa muda mrefu, nimetumia kila mbinu nikidhani nimewamaliza, kumbe bado wapo, wanajizalisha kila siku, wamekuwa kama sisimizi. Ila safari hii sicheki na wowote, naenda kuwamaliza kabla hawajaniua mimi.
Wewe sisi tumesema movie gani?
Hii hapa KIPESILE.
Ah, fresh. Nigee na hela yangu kabisa.
We kaka, sishakupa hela yako.
Ah, na nyinyi mliobaki. Nipeni hela kabisa afu ndo nawekea movie. Aya.
Nini tena?
Mashine imezima hii.
We kaka unaenda wapi?
Napeleka kompyuta mara moja kwa fundi, si unaona imezima hii?
We naijua hiyo. Jana hivi hivi umeondoka, karibia masaa 6 hujarudi. Leo tena unaniambia kompyuta imezima. Nipe hela yangu ndo uondoke.
Oya, mimi sina hela. Wewe sikilizia hapo dakika kadhaa narudi.
We unasemaje?
Wewe mbona kama hivyo?
Nasemaje nipe hela yangu ndo uondoke.
Oya, mbona kama Oya wanangu, sikilizieni basi dakika kadhaa mimi narudi, chapu kidogo yani. Oya, mbona kama hivyo? Oya wanangu, mbona kama hivyo wanangu? Oya, si tulie sasa mwanangu, si tulie. Oya, simu ya nini sasa? Oya, tulia basi, tulia sasa, tulia, acha mapepe basi, tulia. Ah. Oya, hela hapa naenda kugawana. Naomba simu yangu, naomba simu yangu. Hela hapa naenda kugawana, naomba mashine yangu.
Mpe na uchafu wake. Kwa makini mwanangu. Mashine yako ni
Vipi Toru? Mbona mnashikana mashati sasa hivi mchana wote kweupe?
Da, ese dogo mimi hata sielewi. Yaani kompyuta yangu hii kila siku inazima zima. Yaani nahisi kabisa jirani yangu muuza chips huyu ananiloga.
Unajua unanichekesha. Huyu anauza chips, wewe unarusha movie. Anakulogaje? Tatizo unajiloga mwenyewe. Unanunua kompyuta za mtaani wakati kompyuta nzuri za kisasa na bei nafuu zipo kwa Mcha Mungu Kompyuta.
Kwa Mcha Mungu Kompyuta ndio wapi huko?
Twende nikupeleke. Oya, hapa ndo kwa Mcha Mungu Kompyuta. Kwa bei nafuu tu ni shilingi 250,000. Unapata vifaa vyote vya kuanzisha lebali yako. Inakuwa vimekamilika, ni wewe tu kupiga kazi. Oya, angalia mtambo huu Adidix sarabati 4 unapata kwa shilingi 125,000. Na sio hii tu, kuna sabaiti 3, 4, 10 na 12. Kudadek. Usidanganyike, mahali pa kupata kompyuta nzuri zenye ubora wa hali ya juu ni hapa kwa Mcha Mungu Kompyuta. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ligoma na Agre. Namba zetu hizi hapa, tupigie, tutakuhudumia vizuri na utapata kitu ambacho hujawahi kukipata katika maisha yako. Haya, mimi naondoka.
We, rudisha monitor.
Nilijua unanipa. Mcha wa Mungu.
Oh la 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 la, KIPESILE we KIPESILE, KIPESILE we KIPESILE, KIPESILE oh KIPESILE, KIPESILE wewe, KIPESILE wewe, KIPESILE, KIPESile oh KIPESILE wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.